Nikwambie binti, tena nisikilize kwa makini. Mimi ndo mother house humu ndani, sijui unanielewa, na mimi ndo kila kitu humu ndani. Kwa hiyo naweza nikasema neno lolote lile na likapita. Upo sasa? Basi nachotaka kujua kitu kimoja tu. Je, umekuja kwa ajili ya kazi au una kitu kingine ulichojia hapa?
Labda tu nikuondoe wasiwasi. Mimi kazi inayonileta hapa ni kazi ya ndani tu. Hakuna kitu kingine ambacho mimi kimenileta hapa. Ila nashangaa unakuwa na wasiwasi juu yangu. Sielewi hata shida ni nini.
Sawa. Sasa basi nikwambie kitu hiko kimoja tena unielewe. Chochote utakachokiona humu ndani, kinachoendelea humu ndani, yaani ndani ya huu mjengo, naomba ukiache hivyo hivyo. Sitaki nisikie fyoko wala fyoko. Sijui umenielewa hicho kipengele? Huo mdomo ujue kuufumba na ujue kukaa kimya. Sio tena mwenzangu umeona kitu tu mnakimbia, we bosi, sio kamfanya hivi, we. Hey, utatoka penda sikupenda.
Mdogo wangu Lami, unajua mdogo wangu nakupenda sana. Nadhani hicho kitu unakitambua. Nimeamua kukutoa kijijini, kukuleta hapa mjini. Sitaki nikukuone unasumbuka. Ema nikaamua kwa nini usije karibu na mimi ambaye ni kaka yako. Na unatambua fika katika tumbo letu tupo wawili tu, ambao ni mimi na wewe. Na mimi ndo kaka yako mkubwa Lami. Hivi unaweza ukaniona mimi kaka yako sina furaha kabisa na ukafurahi?
Kaka, unajua unanichanganya sana yani. Na mimi nashindwa kukuelewa kwamba siku ya leo umeamka na mimi ama la. Hasa ndio maneno gani unayoongea hapa? Au ni kitu gani ambacho unafikiria unawaza kuhusu mimi? Mimi ninajua ndio kwenye tumbo la mama yetu tuko mimi na wewe, yani tuko watoto wawili tu na wala hatuna mwingine kabisa. Pia mimi najua furaha yako nayo mimi na furaha yangu nayo wewe. Sasa maneno unayoongea hapa kaka, mimi kikweli yananiumiza sana yani. Unanifanya naonekana kama mimi ndo mtu ninayevunja amani humu ndani. Naonekana kama mimi ndo mtu sijui naenda kinyume na vitu ambavyo umevipanga wewe kaka. Labda kaka, mimi nikwambie kitu kimoja tu. Unajua toka mimi nimefika hapa kwako, mimi sidhani kama kuna siku ambayo nimeshakukosea au kuna siku ambayo nimeshaenda kinyume na sheria ambazo umeziweka. Na laiti kama ningekuwa nimeshaenda kinyume na sheria ambazo wewe umeziweka, ungekuwa umeshaniambia, kwa sababu mimi pia ni mwanadamu. Lakini una maana gani kuongea maneno kama haya unaoniambia sasa hivi? Ah, kikweli unanichanganya sana kakaangu. Lakini sina budi nikubaliane nayo haya maneno unayoyasema.
Lami, naomba unisikize kwa makini sana. Kuna kitu ambacho kinachoendelea mimi sikielewi. Hicho ambacho ulichokianzisha wewe Lami, uweze kukimaliza.
Kaka, naomba nisikilize. Mimi siwezi kuwa normal ya kuwa maneno uliyoongea yanavunja amani kabisa hapa ndani. Na kama unataka mimi niwe normal, ungesingeniambia maneno. Kama kuna kitu nimekosea, basi inabidi uende straight. Inabidi unyooke, sio unapinda pinda tu. Niambie mdogo wangu Lami, nimefanya 1 2 3 ambao nitakuwa nimekukosea. Lakini sio unaniambia kwamba niwe normal, sio nini. What kind of life ambao unataka tuishi kaka? Wewe kwani usinichane tu ukweli? Au kuna kitu chochote ambacho unanishuku mimi nimekifanya hapa ndani?
Habiba, mimi natoka sasa. Nadhani majukumu yote nishakuachia. Kwa naomba ufanye kazi yangu kwa uwaredi sana na kuamini sana. Kwa hiyo mimi cha kwanza labda nikwambie tu na kuongezea mshahara zaidi ya pale, takuongezea mara 3. Kwa naomba kazi yangu ifanye kwa waredi sana. Nadhani tutakuwa tumeelewana.
Lakini bosi, mbona hii kazi naona kama inakuwa ngumu kiupande wangu? Na vipi kuhusu usalama wangu?
Habiba, jua usalama wako niachie mimi. Kwa sababu hadi nakupa kazi hii, maana kwamba kwanza nimetengeneza usalama uwepo juu yako wewe. Kwa ondoa hofu, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa, acha mimi niondoke. Lakini naomba ufanye kazi yangu kwa bahiri sana. Uwe makini. Na asiweze kugundua mtu yoyote kati ya Rami na mke wangu.
Habiba, Habiba,
Abe.
mletea mgeni maji ya kunywa.
Haya, sawa.
Vipi shoga yangu, huyu Habiba ni mfanyakazi au ni ndugu yako?
Mfanya kazi.
Kwa hiyo unataka kuniambia umeshindwa kufanya kazi za humu ndani mpaka ukaamua kuleta mfanyakazi kweli?
Nishinde wapi shoga yangu? Na shemeji yako. Nakwambia nalala asubuhi naamka nasikia mtu huyu. Mfanya kazi huyu nimekuletea. Hatujaelewana. Sijamwambia kama mimi nataka mfanya kazi. Nimeletewa tu ghafla ghafla.
Hebu naomba nikuulize swali moja. Vipi mahusiano yako wewe na shemeji yako?
Ah, mahusiano yangu mimi na Rami. Shoga yangu. Yaani ni kama wewe ndio linaanza kuchanua. Mapenzi lele lele fanye kama unaona.
Asante.
Haya, sawa, imetosha.
Eh, imetosha. Asante sana.
Haya, karibu.
Haya, asante. Shoga yangu, mimi na wasiwasi na huyu binti wako wa kazi. Na wasiwasi haswa.
Shoga yangu, nimelifikiria hilo. Lakini nimempiga biti hilo. Nikamwita nikamwambia, we bibiwe, kama umekuja hapa kufanya kazi, fanya kazi. Kama umekuja hapa kunifuatilia, hey, bibi wewe hapa utaondoka.
Haya, sawa. Lakini uwe makini.
Hey, we acha tu. Tajitahidi. Hey, hatari shoga yangu.
Habiba, umesikia nini? Habiba, ninakuuliza ni kitu gani ambacho umesikia humu ndani?
Hapana, mimi sijasikia chochote.
Habiba, mimi sio mpumbavu wa akili. Na mpaka nakuuliza jua na maana yangu. Kitu gani ulichosikia humu ndani?
Sijasikia chochote mimi. Nipo zangu busy hapa nafanya usafi au nione?
Nauliza kwa mara nyingine tena. Ni kitu gani ulichosikia humu ndani?
Sijasikia chochote.
Oh, sawa.
Umeamua kunikataa? Naomba nisikilize Habiba. Unajua mimi najua kila kitu. Lakini pia nahisi ule muda ulishindwa tu kuniambia au kuniweka wazi. Lakini pia Habiba, inabidi utambue wewe ni mwanamke mzuri sana na mwenye kila sababu ya kupendwa na una haki ya kupendwa Habiba. Kwa mimi sidhani kama unastahili kufanya mambo ambayo unayafanya au unastahili kuyafanya mambo ambayo kila mtu akiyaona anaona upendezi kuyafanya hayo mambo. Kutokana na uzuri wa sura yako, muonekano wako Habiba, una deserve love. Kwa mimi nikuombe tu Habiba, uweze kuniambia ni kitu gani ulichosikia ule muda Habiba.
Lami, kwa bado nayo tu yale yale. Mimi si nimekwambia pale nilikuwa zangu busy nafanya usafi. Sasa shida yako wewe nini? Mimi sijasikia kitu chochote ambacho mlichokuwa mnaongea au labda kilichokuwa kinaendelea ndugu yangu. Naomba tu nielewe. Alafu ukiangalia huu muda ni muda wa kazi. Kwa naomba uniache kwanza nikafanye kazi zangu. Lami, siko tayari kufanya upumbavu ambao unataka kufanya hapa.
Ina maana Habiba, mimi siruhusiwi kueleza hisia zangu kwako. Kama na mapenzi ya kweli kwako nishindwe kuyasema. Ngoja nikwambie kitu Habiba. Mimi ninakupenda leo, ninakupenda na nitakupenda Habiba.
Yaani sidanganyiki tu.
Ulikuwa unaongea na nini?
Mbona kama kwa kupani?
Sio kwa shari. Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea.
Nisikilize nikwambie Tausi. Mimi na wasiwasi juu ya ujio wa mfanyakazi hapa ndani. Kwa sababu kipindi ninatoka ndani nimemkuta hapa. Mimi nahisi kasikia mazungumzo yote ambayo tulikuwa tunazungumza mimi na wewe. Kwa sababu sura yake ilikuwa imejaa na wasiwasi mwingi sana. Lakini anyway, labda nikwambie kitu. Hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea mimi na huyo binti hapo. Ila nilikuwa najaribu kumchimba tu nijue ni kitu gani ambacho kakisikia na aweze kuniambia. Lakini naona amekuwa mgumu. Hajaweza kusema kitu chochote kile.
Kama nilivyokuambia Lami, kipindi hiki ni kigumu sana kwetu. Kwa hiyo sasa sihitaji karibu na huyu dada. Nadhani hapo umenielewa.
Mimi nimekuelewa. Na mimi sidhani kama una haja ya kuwa na wasiwasi kama ambao unaonyesha. Lakini anyway, kikubwa tuzidi kuwa makini tu.
Na nikiona hivi vitu vinaendelea, huyu dada namtoa.